Mimi nilikuwa natafuta mtoto kwa miaka 3.
Miaka 3 ulikuwa unatafuta mtoto.
Ndiyo.
Ndio.
Nikazunguka mahospitalini wakaniambia kwenye uzazi wangu una maji na mayai hayapevuki.
Kwa hiyo huwezi kupata mtoto.
Siwezi kupata mtoto.
Ndio.
Nikatumia dawa, sijapata mafanikio yoyote.
Aha.
Nikasikiza kwenye redio kulikuwa kuna kongamano la wanawake na uzao wao.
Ndio.
Nikachukua hatua nikaja hapa.
Aha.
Nilivyokuja hapa nilikaa hapa kwa wanawake wajawazito.
Na ulikuwa huna mimba.
Nilikuwa sina mimba nikakaa hapo hapo.
Aha.
Mwenzangu akaniambia, wewe mbona unakaa hapo una mimba? Nikamwambia na mimi nitapokea kupitia wewe.
Aha.
Basi nikachukua mafuta na maji na nikachukua na gazeti.
Ndio.
Nikawa natumia usiku napaka tumbo langu mafuta na yale maji na kunywa naomba. Basi haijachukua hata muda, mwezi ule ule nikapokea.
Hata muda ikuchukua mwezi ule ukapokea.
Ndio. Sasa hivi na mimba miezi 8 na wiki 3.
Hallelujah. Bado wiki moja tu ujifungue.
Ndio.
Nani mtenda miujiza? Upako. Miaka 3 ametafuta mtoto na madaktari amesema haiwezekani. Kwa Mungu yote. Hallelujah. Mtoto umebarikiwa tumboni na tumbo lililokubeba limebarikiwa. Utatimiza miezi 9 na utazaliwa vizuri kabisa. Giza halina nafasi.
Mimi naitwa Julius, natokea Zanzibar.
Zanzibar.
Nimeanza kuja hapa mara ya kwanza ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 6, nikakaa siku 3, nikaondoka, nikasafiri, nikarudi tena hapa tarehe 5 mwezi wa 7, nikakaa siku 3, nikaondoka, nikarudi tena juzi hapa.
Ndio. Ndio.
Leo ni siku ya 3 nafikiri niko hapa.
Aha.
Sasa leo nimekuja mapema kidogo, nikakaa upande ule kule mwisho kabisa kule.
Umewahi? Ndio. Mwisho kule.
Maana siku zote nakuwa nakaa pale, siku nyingine pale. Sasa ukikaa pale watenda kazi wanakuwa wananisogeza mbele huku. Sasa nikija mchungaji anapohubiri, anapotoa yale mahubiri ya kwamba sisi tufuatishe, ninakuwa sikio ile halifanyi kazi, halisikii.
Kwa sababu huko unakuwa mbele huku.
Nakuwa sikio lenyewe bovu.
Kwa lilikuwa bovu.
Lilikuwa bovu linaniuma kiasi miezi 4 hivi.
Miezi 4.
Miezi. Sasa nikikaa hapa karibu karibu nakuwa sisikii vizuri. Sasa leo nikasema nikae mbali kule karibu na masipika.
Aha.
Sasa nimekuja mapema kama saa 5 hivi. Nimekaa pale nasikiliza mziki wa Injili pale nasikiliza, maana nikasikia kwenye sikio ile kunafanya kitu ta kama switch imewashwa hivi.
Kikalia. Aha.
Nikashtuka.
Ukashtuka.
Nikashtuka, lakini baada ya kushtuka nikasema asante Yesu. Sasa ikawa kama volume ya sauti imeongezwa juu.
Sauti ni kama imeongezwa.
Sauti ikawa, sasa nikawa nasikia vizuri sana.
Pigia Yesu makofi.
Nikasema hii ni miujiza Mungu amenitendea.
Nani amekutendea?
Yesu.
Ona mimi sijafika hapa, amekaa pale. Miujiza inatendeka. Haleluya. Haleluya. Amesikia imelia nini? Ta. Na wewe leo mambo yako yamekubali. Kama sikio lililofunguka, biashara yako imefunguka. Maisha yako kiuchumi yamefunguka. Kutoka Zanzibar, sikio linamtesa. Sema amen. Lakini mimi sijafika hapa, amefika, amewahi. Usisubiri mpaka bulldozer nisimame hapa. Mungu anaendelea kufanya kazi. Umefurahi baba?
Nimefurahi sana.
Nani amekuponya?
Yesu.
Ukamshuhudie Yesu Zanzibar.
Amina.
Baba, asante kumponya mwanaume huyu, asante kumpa ngoma mpya na kumfungua masikio yake in Jesus name. Amen. Nenda kwa amani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Maria Sebastiani, nimetokea Kibaha, kijiji kimoja kinaitwa Boko Mnemela.
Ndio.
Nimefika hapa jana. Nilipofika hapa nilikuwa na tatizo kwamba mwanangu alikuwa haongei, alidondoka toka Jumapili iliyopita ile mpaka Jumapili ya jana, ni wiki.
Akawa haongei.
Alikuwa haongei, alikuwa matatizo mapepo na ugonjwa wa kifafa. Kwa hiyo nilipofika hapa jana nikanunua mafuta na maji, nikaomba, nikampaka mwanangu, nikampa mengine akanywa.
Ndio.
Tulivyoenda nyumbani nikampa tena akalala. Asubuhi anaamka, namuita mwanangu akaniitikia na akanisalimia.
Pigia Yesu makofi. Umefurahi? Alikuwa anaanguka baada ya muda gani?
Nimefurahi sana. Yaani kwa kweli kwa mwezi huu wote alikuwa anafululiza anadondoka dondoka tu.
Kila siku.
Ndio.
Toka jana amedondoka tena.
Hapana.
Yuko wapi huyu?
Huyu hapa.
Halo, unaitwa nani?
George.
George. Umefurahi?
Nimefurahi.
Amen. George atakuwa kijana wa baraka sana. Uwe na amani. Najua mama inavyouma anapokuwa na mtoto alafu mtoto ana shida kama hiyo. Sema amen. Najua kwa mwanamke hata kwa baba inauma sana. Kwa Sababu ulichotarajia unaona huoni matokeo uliyofikiria. Lakini mara nyingi kuna watu ambao hawataki wewe uone matokeo uliyoyatarajia. Wanataka katika yale matokeo unayotarajia furaha ya kuumize. Na leo kila wanaonyosha mkono kinyume chako wanaharibiwa na mikono yao in Jesus name. Mikono ya giza inaharibiwa in Jesus name. Naomba mafuta. George, umepokea baraka na uponyaji. Giza halina nafasi. In the mighty name of Jesus, utakuwa mtoto wa baraka. Kifafa hakina nafasi kwako. Giza halina nafasi kwako. Utastawi na kufanikiwa na kuwa mtoto wa baraka siku zote za maisha yako. Nimekubariki. Amen. Nenda na amani. Neema iwe juu yako mwanamke na uzao wako. Amen. Mama?
Iwe.
Amen.
Mimi naitwa Mwanahawa Ali.
Mwana Hawa Ali, ndio.
Nipo mahali hapa kushuhudia matendo makuu aliyotendea Mungu.
Ndio.
Nilikuwa namshuhudia mama yangu.
Ndio.
Alikuwa anasumbuliwa na bandama tangu Januari.
Toka Januari bandama inamsumbua. Ndio.
Tukampeleka hospitali ya Korogwe Manundu. Akatibiwa pale, lakini akarudi nyumbani. Akapata nafuu kidogo, akarudi nyumbani.
Ndio.
Kufika nyumbani hakukaa kidogo, hali ikamrudia tena.
Ikawa mbaya.
Ikawa mbaya. Ni wa kuanguka, ana miguu inakufa ganzi. Sasa nikakaa, kwa vile mimi nahudhuria mahali hapa, nikamwambia jamani, hiyo hali sasa naomba mniletee.
Mniletee mamangu.
Wakaniletea tarehe 15 mwezi wa 6.
Ndio.
Alivyokuja nikafanya hatua ya kufika mahali hapa. Nikamletea mtume ukaombewa. Kisha tukarudi nyumbani, nikachukua vifaa vya kiroho, maji na Mafuta upako.
Maji na mafuta upako.
Nikawa namchua mwenyewe katika tumbo lake, maana alikuwa anasumbuliwa na bandama.
Tumbo lilikuwaje? Kwa tumbo lilikuwa kubwa au
Ilikuwa yani ana uvimbe umevimba upande mmoja hivi.
Ndio. Ukawa unampaka mafuta.
Ikawa nampaka mafuta. Kumpaka mafuta na maji ya upako. Kadri siku zinavyoenda hali inakuwa nzuri. Anapaka ile sehemu uvimbe unanywea.
Mpaka sasa?
Mpaka sasa hajabu, nikampeleka hospitali Aga Khan.
Wakaenda kumcheki.
Wakaenda wakamcheki kwa mara ya pili tena. Yaani ni yuko vizuri uvimbe.
Wamesema tena tatizo lipo halipo?
Hakuna tatizo.
Amepona.
Mamangu ni mzima, ana afya.
Pigia Yesu makofi. Yuko wapi? Yuko hapa. Mwambie mama njoo.
Mama njoo.
Oh, mama ndio huyu. Kutoka wapi? Tanga wapi mama?
Tanga Korogwe.
Nyumbani ni Korogwe. Sehemu gani?
Lunguza.
Lunguza. Haya. Njoo hapa, njoo hapa. Alikuwa yukoje mama?
Yaani mama alikuwa uvimbe, yani bandama imevimba.
Alikuwa anatembeaje?
Yaani ni wa kumuinua.
Mlikuwa mnamuinua?
Hiyo Januari alikuwa hoi hoi, ni wa kumuinua. Ni mumpe chakula, saa nyingine anakuambia sitaki.
Baada ya kutumia mafuta upako akainuka.
Yaani nilivyomleta huku nikatumia vifaa vya kiroho, mafuta ya upako, maji na maji namwekea kwenda kuoga na kunywa mafuta na mchua mwenyewe katika ule uvimbe. Yaani badala ya siku mbili mwenyewe ananiita, mwanangu njoo uone.
Njoo uone.
He, ona ule uvimbe unapungua mwanangu, unapona. Nikamwambia mwana mama, amini Mungu utapona. Ndio nikamleta hapa katika maombi, akaombewa. Tukaja siku ya kula keki, Akala keki, hali inaenda vizuri.
Akala.
Hata ile ukimshika ile kutetemeka hakuna.
Alikuwa mkimshika mnamshikilia?
Yaani unamshikilia hana hata nguvu.
Kutembea alikuwa hawezi.
Yaani hata kutembea hawezi.
Tumbo lilikuwa limevimba wapi?
Upande huu wa
Ni upande huu. Lilikuwa vipi? Hivi au
Ilikuwa hivi kubwa kidogo.
Lilikuwa kubwa kidogo. Ukishika gumu kabisa.
Gumu kabisa.
Sasa hivi?
Yaani sasa hivi ni mzima, nimempeleka Aga Khan tarehe 14 mwezi wa 7 kumcheki tena.
Wakasema amepona.
Yaani ni vizuri, ni ana afya nzuri, kila kitu chake kiko vizuri.
Pigeni Yesu makofi mtenda miujiza. Mungu mwema, asante kumhurumia mwanamke huyu na familia yake na kumponya. Utukufu ni wako. Jesus name. Na iwe nuru. Pokea baraka mwanamke pia. Kwa jina la Yesu Kristo, neema iwe juu yako. Amen.
Right now is our time to